Life Fitness.
Hapana, hajanipiga.
Lakini mbona kama umevimba hivi umekuwa mkubwa?
Yaani hii ni kawaida, pale tulikuwa hatuendi kupika. Hii ni kawaida. Kwa hiyo yani hii ni ngumi.
Si ndio maana haijajipiga yenyewe.
Yale ni makonde, yani yale ni makonde kwamba yeye anatoa na ngumi inaingia usoni.
Kwa zake zimepita.
Sio kwamba apigi shadow boxing pale.
Zako hazijapita.
Zimepita, wewe mwangalie na yeye sura yake, yani usiniangalie mimi tu.
Kasema katoka vizuri. Kwa nakubali yeye ni bora kuliko wewe.
Ah, sio bora kuliko mimi Sara.
Aliyeshinda nani kati yako na yeye?
Leo kesho, leo kesho Sara mimi bado namtaka. Hapana, kona yetu haijakataa matokeo. Si tumekubali ushindi ni wake. Si majaji wamesema ameshinda.
Lakini mnataka rematch.
Rematch tunataka, yani kitokea hata leo si tunataka rematch. Kwa sababu yani kwanza ngoja nijibu swali lako la hivi kwa sababu mimi sijacheza muda mrefu.
Hata sasa hivi.
Tangu nimecheza mwaka 2020 Dubai sikucheza tena. Ndio nimekuja kuonekana leo.
Kulikuwa na nini katikati? Ulikuwa unakula good time au?
Niliumwa kidogo na matatizo nilipata, kwa hiyo nikashindwa kufanya mazoezi.
Kwa hiyo umetokea hospitali umekuja kwenye fight.
Hapana, sio hospitali, nilikuwa
Yaani inamaanisha umetoka kwenye matibabu.
kwenye matibabu, sio sasa hivi. Yaani mwaka huo. Kwa hiyo tangu nilivyo, hapana.
Ni ungehitaji muda zaidi wa mapumziko. Kwa muda ulitoa
Muda nimepewa kama wiki 3.
umetosha.
Umetosha, lakini si unajua ulingo una mambo mengi. Na mwenzangu ametoka juzi kucheza, umeona? Kwa hiyo labda kitu ambacho kimemfanya yeye labda aonekane ni hicho. Kwa hiyo mimi sijui sana, ila kwa upande wangu mimi naweza nikasema hivyo.
Wewe umetoka kuumwa, ilikuwaje ukasema tutapigana mpaka nje ya ulingo?
Sijatoka kuumwa jana brother, hii ni 2023, nimesema 2020.
Si umetoka kwenye matibabu?
Sijapanda ulingoni tangu 2020.
Tushike lipi? Umetoka kwenye matibabu hujapanda ulingoni toka 2020.
Sijapanda ulingoni tangu 2020 kwa sababu nilikuwa na matatizo, nilikuwa ninaumwa.
Kwa hiyo tutoke live.
Lakini nilipokuja kukaa sawa.
Kabisa, na bado walipe ubingwa, anapiga kelele toke raundi 8 sio 6 tena. Ingekuwa raundi 8 asingemaliza yule demu. Yule ni demu kwetu. Na mashehe wake na wataka na waganga wake wote. Ikiwezekana anaolewa yeye na mashehe yake na waganga wake, na tunampeleka kule Upareni kumuozesha. Tunampa miogo. Sio yeye tena baba. Sio pambano kubwa tu. Nimeonyesha mimi mwanamke jasiri. Mimi ni kadi mwakani nakwambia. Mimi ni kadi mwakani, Stumai Muki ubingwa. Nimemaliza.
Sara.
Stumai Muki ubingwa nimemaliza. Tena ni mwoga sana. Ni watu tu wanamuona kwa sababu sio ni nini. Sasa mimi nimeonyesha kwamba yule kwangu mimi mtu wa kawaida sana, tena kwa mafuti yangu. Yule anasema mimi Masai fake, sasa nimeonyesha mimi ni nani? Nimeonyesha ujasiri wa Kimasai, nimeonyesha atawajibu sasa hivi hapa. Kama anajauliwa na suti yake kama nini. Anajaulia sasa mimi ni Masai original fake. Nataka uongozi, naomba ubingwa. Nimeona kiwango changu na mchezo wangu, sichezi hivi mtoto wa Mungu, nimeonyesha mchezo mzuri, kila mtu ameona, ukumbi mzima ameona. God anajua, Mungu anajua, mimi nimeonyesha mchezo mzuri, kila mtu pale kamuulize.
Sara, ili pambano lako la pili professional umeanzia Arusha sasa hivi na
So la pili tu, hili ni la sita kabisa, bado mapambano mawili sasa hivi. Naanza kucheza international America. East Africa in the world.
unataka mawili ya ndani.
Ya ndani kwanza.
Unataka mawili ya ndani.
Ya ndani kwanza nionekane mzuri zaidi, niwadhibitishie wale wanaobeba maneno pembeni.
Kwa nini Stumai Muki?
Namtaka kidogo, yeye anaonekana hai. Yeye anaonekana hai hapo, anamuongelea sana. Ndio namtaka huyo.
Wapo kinavunja bei ya
Huyo anaongelewa sana, mimi namtaka huyo. Alikuwa anaongelewa sana, tumemmaliza. Huyo tena ataongelewa sana, ni huyo huyo. Tunataka kuwaonyesha kwamba tuna zaidi, sisi kaskazini tumefichwa. Waje kule kaskazini, vipaji vipo. Naomba sana hata nyinyi waandishi habari mje kule kaskazini. Vipaji vipo tena vya kutosha. Sisi hatucheze tarabu, tunafanya mazoezi, tunapigika.
Kwenye hayo mapambano.
Wale uongozi wataona hii itakuwa mchezo wa kweli, sio wa kukumbatiana kuinama. Ndio nimemaliza.